Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Oh, nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Everybody cry out, oh, nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Say, oh, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Nobody like you, Lord.
Father, I give you glory.
Baba, nakupa utukufu.
I give you all the honor this morning.
Nakupa utukufu wote asubuhi hii.
All the praises, O Lord.
Kila sifa, o Mungu.
You deserve all the honor and all the glory. What a gracious God you are.
Unastahili heshima na sifa. Wewe ni Mungu wa neema.
What an excellent God you are.
Wewe ni Mungu wa neema.
What a powerful God you are.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Oh Lord, King of glory, reign in this place, my Father.
Oh Mungu mfalme wa utukufu. Oh Mungu Yehova Mungu.
Oh, Rabasakataya Barabato, Marabasokotaya Barabata. We worship you forever. We adore you.
Tunakuabudu Mungu milele.
We glorify your name. We magnify your name.
Tunakutukuza.
In Jesus' mighty name we pray.
Tunakukuza jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Celebrate Jesus in the house.
Shangilia Yesu.
Celebrate Jesus.
Amen.
Celebrate the King of
Amen.
Shangilia Yesu.
Kings, the Lord of Lords.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kindly have your seat in the presence of God.
Naombeni mkae mbele ya uwepo wa Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I greet you all in the name of Jesus.
Nawasalimia wote kwa jina la Yesu.
I am happy and excited
Nimefurahi sana
to be in your midst this morning, this afternoon.
kuwa katikati yenu leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
First and foremost, I want to thank my host,
Kwanza kabisa napenda kumshukuru mwenyeji wangu
Prophet Philbert Pascal,
Nabii Philbert Pascal na Mama Violet, mke wake mzuri.
and Mama Violet, his beautiful wife. I am so excited and happy
Nimefurahi sana leo
for the warm welcome they have given us
kwa walivyotukaribisha,
and the warm where we are being kept, we are eating and drinking.
na wanapowekwa wanakula na kunywa na kusaza.
Ah, Prophet, God bless you.
Nabii tunakushukuru sana.
Prophet and your wife, I love you. God bless you so much.
Prophet na mkeo nawapenda sana.
Hallelujah. And I repeat myself
Na anarudia tena,
that we are waiting for you in Zambia.
tunawasubiri Zambia.
That Zambia is waiting for you,
Amen.
Zambia inawasubiri
Prophet.
Yes.
Prophet.
They were telling me, oh, that we are waiting for him.
Walikuwa wanamwambia kwamba wanamsubiria Prophet.
So, Prophet, God bless you.
Kwa hiyo Prophet, Mungu akubariki sana.
I'm also so grateful
Na pia anashukuru sana
for his great leadership and his church, for this great, for making us gather in this manner.
kwa uongozi wake mzuri, kwa kuwafanya mkusanyike hapa leo.
God bless them so much.
Mungu awabariki sana.
God will reward them
Mungu atawabariki
Amen.
for standing with their prophet.
kwa kusimama na nabii.
Hallelujah.
Amen.
And also, I want to thank all the men and women
Na pia napenda kuwashukuru wanawake na wanaume
that they are in the house today, that we have
ambao mpo hapa leo,
Yes.
come to worship together,
ambao tumekuja kuabudu pamoja.
Amen.
that to say
Yes.
Tunasema
that Jesus is alive.
kwamba Yesu yuko hai.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And also I want to thank each and every one.
Napenda kushukuru kila mmoja wenu,
Everyone who has come for this service.
kila mtu ambaye amekuja hapa leo.
You will not go back the same.
Hamtarudi kama mlivyokuja.
There shall be encounter with Jesus.
Amen.
You are going to encounter Jesus.
Mtakutana na Yesu. Mtakutana na Yesu.
Amen.
You are going to be transformed.
Amen.
Mtabadilishwa.
You are going to be visited. That you are going to feel the presence of God.
Mtatembelewa na Yesu leo. Mtaona uwepo wa Yesu leo.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
And also, I want to thank God for my great team which came from with me from all the way from Zambia, Lusaka.
Na pia anapenda kumshukuru Mungu kwa timu yake ambayo imekuja nayo hapa kutoka Zambia.
Thank you so much, my team.
Nawashukuru sana timu yangu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
As you have come here, you carry a double portion back home.
Wow.
Mmekuja hapa hamtarudi kama mlivyotoka nyumbani kwenu.
Watapokea double portion.
Watapokea double, watapokea mara mbili ya ambacho kitatolewa hapa leo.
Hallelujah.
Amen.
I am excited this morning because what God is about to do,
Amefurahi sana asubuhi hii sababu Mungu anaenda kufanya leo.
you know, there are two prophets, there are prophets here in this house.
Unajua kuna prophet zaidi ya mmoja humu ndani leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is your father in the house and also prophet from Zambia.
Kuna baba yetu na prophet kutoka Zambia.
Hallelujah.
Amen.
Today is today.
Leo ni leo.
Yes.
I see your face.
Anawaona, anatoa
I prophesy.
Prophesy.
unabii,
I see your face.
Yes.
anawaona,
I speak to you the mind of God.
Yes.
I see your face.
anaona sura zenu.
Yes.
I tell, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
And the Lord take you to the next level.
Mungu anawapeleka hatua nyingine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
I'll not take much of your time because God wants to do something.
Hatachukua muda wenu mwingi sababu Mungu anataka kufanya kitu leo.
Hallelujah. Tell your neighbor, it is my time.
Mwambie mwenzako, ni muda wangu.
I'm in my season.
Niko kwenye majira yangu.
God has sent me this morning that to come and tell you that you are in your season, that your time has come for visitation.
Mungu ameniita hapa leo kuja kuwaambia kwamba upo kwenye majira yako. Muda wako umefika wa kutembelewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us go to the book of Luke chapter number 19
Twende kwenye kitabu cha Luka sura ya 19,
from verse 1 to 10.
sura ya kwanza mpaka ya 10.
And I'm going to read.
Ataenda kusoma kwa Kiingereza.
Jesus entered Jericho and he was passing through. A man was there by the name Zacchaeus. He was a chief tax collector and was wealthy. He wanted to see Jesus was. But when he was short and could not see over the crowd, so he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him, since Jesus was coming that way. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, Zacchaeus, come down immediately. I must stay at your house today. So he came down at once and welcomed him gladly. All the people saw this and began to mount. And he has gone to be the guest of a sinner. But Zacchaeus stood up and said to the Lord, Look, Lord, here and now I give a half of my possession to the poor. And if I have cheated anyone out of anything, I'll pay back 4 times the amount. And Jesus said to him, today salvation has come to this house, because this man too is the son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save the lost. Shall we pray? Heavenly Father, we want to thank you.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru.
Thank you, Lord, for your word. Your word is sharper than any two-edged sword.
Tunakushukuru kwa neno lako. Neno lako ni kali kuliko panga lolote.
In the name of Jesus, Son of the living God, what he has come to do shall perform it for the glory and honor of your name.
Kwa jina la Yesu, utakao kufanya leo kitafanyika kwa utukufu wako.
That, oh Lord, today we shall become the doer of your word, and your word shall become flesh in us, in Jesus' mighty name.
Kuanzia leo tutakuwa,
Amen.
Hallelujah.
Amen.
haleluya,
As I said, that you are in your season, that God is saying that it is your time.
kama alivyosema, upo kwenye majira yako. Mungu anakuambia kwamba ni muda wako.
Because your time has come, He has prepared a divine arrangement
Kwa sababu muda wako umefika, ameandaa pahali patakatifu, pahali patukufu
and divine encounter so that you can see Jesus. Hallelujah.
ili umuone Yesu.
In everything you are doing.
Kila ambacho nakifanya
So Zacchaeus, when he heard,
kwa
Zacchaeus, When he heard that Jesus was passing Jericho,
Zakayo Aliposikia Yesu anapita Yeriko,
he was excited.
alifurahi.
He wanted to see Jesus.
Alitaka kumuona Yesu.
He wanted to see Jesus.
Alitaka kumuona Yesu.
Kwa maana alisikia
Because he heard
kwamba Yesu anakuja Jericho.
that Jesus is coming to Jericho.
Sasa zile aliposikia Yesu anakuja Jericho, alitaka kumuona Yesu.
When he heard that Jesus was coming to Jericho, he wanted to see Jesus.
Kwa maana alikuwa amesikia habari njema kuhusu Yesu, kwamba Yesu anaponya.
Because he heard good news about Jesus, that Yesu heals, that Jesus heals, that Jesus opened people, the blind see, the crippled walk.
Yesu anaponya watu, kwamba Yesu anafungua watu, kwamba vipofu wanaona, viwete wanatembea. Akasema kwamba anataka kumuona Yesu.
And he said that he wanted to see Jesus.
As afternoon
This mchana wa leo, you came here today.
ya leo umekuja hapa, ni nani unataka kumuona?
Who do you want to see?
Ni nani unataka kumuona?
Who do you want to see?
Utamuona upako wa Bwana, utamuona Yesu, atakugusa, atakusafisha, atakuongoza, atakunenea.
You will see the angel of Jesus. He will touch you. He will clean you. He will cleanse you. He will lead you.
Haleluya!
He will prophesy.
Kwa maana wakati wako umefika.
Because you're in the right place.
When your time come, God arrange everything to put it in place.
Muda wako ukifika, Mungu anakupangia kila kitu. Anaweka mahali pake.
Because the time of Zacchaeus had come, God had organized how Zacchaeus can meet with him.
Kama huyu Zakayo, Mungu aliandaa ili Zakayo akutane naye.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says Zacchaeus
Biblia inasema Zakayo
was a rich man.
alikuwa mtu tajiri.
That he was a rich man, wealthy, influential in the society.
Alikuwa na hela. Alikuwa anajulikana
That he was a chief tax collector.
kwamba alikuwa ni mkusanya kodi.
That this man, with all the wealth he had and the big house he had, there was something missing.
Huyu mwanaume na hela zote alizonazo na nyumba kubwa alionayo, kuna kitu kwa kinakosekana.
Spiritually, there was something missing.
Kuna kitu kinakosekana rohoni.
Jesus was missing in that house.
Yesu alikuwa anakosekana kwenye hiyo nyumba.
This man was empty. This man was empty.
Huyu mwanaume alikuwa hana Yesu.
This man was empty.
Alikuwa hana Yesu.
Meaning that you can have a big house.
Kwa maana unaweza kuwa na nyumba kubwa, unaweza kuwa na hela, unaweza kuwa na kila kitu.
You can have money. You can have all what it takes. But if you have no Jesus, you become empty.
Lakini kama hauna Yesu, kama hauna Yesu, utakuwa tupu.
You become empty. That's why you, hallelujah, you become empty.
Utakuwa tupu. Utakuwa tupu.
You start running up and down.
Utaanza kukimbia huku na huku.
Even what you're not supposed to do, you start doing because you are not filled.
Hata vitu ambavyo hutaki kufanya, unafanya kwa sababu hauna Yesu.
I've come to announce to someone, Jesus is going to fill you.
Amekuja kumwambia mtu, Yesu atakujaza.
Jesus is going to fill you.
Yesu atakujaza.
That Jesus is going to fill you. That emptiness, he has come to fill that emptiness in you so that you can see his glory.
Yesu atakujaza. Ule utupu amekuja kuujaza ili uone utukufu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, when Zacchaeus, he was waiting to see.
Biblia inasema Zakayo alipokuwa anasubiri kumuona Yesu,
He was expectant. Hallelujah. He was expectant to see Jesus, but he could not see Jesus.
alitaka kumuona Yesu lakini hakuweza kumuona.
The Bible says that he was short.
Biblia inasema alikuwa mfupi, hakuweza kumuona Yesu.
He could not see Jesus. He could not see Jesus because he was short.
Hakuweza kumuona Yesu kwa sababu alikuwa mfupi.
The word of God says there was crowd.
Neno la Mungu linasema
There was crowd that crowding him.
kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na msongamano.
Let me tell you, the problem of Zacchaeus, the Bible says, even himself, the shortness was against him.
Wewe nikwambie shida ya Zakayo, Biblia inasema hata yeye mwenyewe, yani ufupi ulikuwa upo unamzuia.
Hallelujah.
Haleluya.
That the tall people
Kwamba watu warefu
were blocking him to see Jesus.
walikuwa wanamziba kumuona Yesu.
I don't know what's become tall.
Sijui nani anakublock wewe?
I don't know what's become tall in your family.
Nani anakuzuia wewe?
I don't know what's become tall in your business.
Nani anakuzuia wewe kwenye biashara yako, kwenye familia yako?
I don't know what's become tall. Hallelujah. That has become tall in your family.
Kuna mtu mrefu kwenye familia yako ambaye anasema hautamuona Yesu, kwamba wanakuroga mchana na usiku, wanasema umuone Yesu.
That they are saying, you are not going to see Jesus. That they are bewitching you day and night. They have said, we'll see. Kama itatendeka, anajifanya tu ni yeye tu ndio peke yake atakuwa tajiri katika family. Hao watu wameamua kujifanya warefu katika family. Ninaona anyone anajaribu kukuzuia ndio usione upako wa Bwana. Naona Mungu akiwarudisha chini in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
The tall people.
Watu warefu, watu warefu,
Hallelujah. Celebrate Jesus.
mshangilie Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The tall people can be anything.
Watu warefu wanaweza kuwa chochote.
Hallelujah. This man, when he heard that Jesus is coming,
Huyu mtu aliposikia Yesu anakuja, alitaka kukutana na Yesu.
he wanted also to have an encounter like any other person.
Na kama Mtu mwingine pale.
But these people, the tall people, they decided to assemble so that he cannot see on the other side, so that he cannot see Jesus.
Lakini wale warefu waliamua kukusanyika ili asimuone Yesu. Ili wasimuone Yesu.
Anytime he would try to see Jesus, he could not see Jesus because they were blocking him.
Kila akijaribu kumwangalia alikuwa hamuoni kwa sababu ya watu warefu.
I see God visiting you in your business.
Anaona Mungu anakutembelea leo kwenye biashara yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Allow me to preach. Hallelujah.
Hallelujah.
Whatever made themselves tall in your business, so that you don't see, so that you don't enjoy your business, I see God arresting them.
Watu warefu kwenye biashara yako, ili usienjoy biashara yako. Namuona Yesu.
I see God arresting them.
Naona Yesu anawakamata.
Whatever made you them tall in your family, ati wewe utafanyikiwa, kwani unafikiria wewe ndio nani?
Anaenda kuwakamata kwenye familia yako. Wanasema
Ninaona Mungu akikupenya ukipita katikati yao, ukipita katikati yao.
Jesus is going to love you.
Naona Mungu akikugusa, akikuinua in the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Eh? Huyo ni nani anasema kwamba ameamua kukuwa giant ndio kwa maana usiaccomplish kenye Mungu amesema?
Who says the giant in your life? Ushindwa kufanya Mungu alichosema.
Nimekuja na habari njema asubuhi wa leo.
I come with a good news today.
Nimekuja na habari njema.
I come with a good news today.
Yesu anasema kwamba inawezekana, inawezekana that with him all things are possible.
Jesus says, it is possible. It is possible. With him. Vitu vyote vinawezekana.
All things are possible. That atakutendea makuu hata kuliko hata maadui zako vile wanavyofikiria, in Jesus name.
Vitu vyote vinawezekana. Atakulinda kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You people, allow me to preach so that I can attend to all of you. Hallelujah.
Niruhusu niwahubirie ili niwahudumie wote.
The Bible says
Biblia inasema kulikuwa na msongamano.
there was crowd. There was crowd everywhere.
Kulikuwa na msongamano kila sehemu.
Crowd was limiting him. Crowd was limiting him to see Jesus.
Msongamano ulikuwa unamzuia, ulikuwa unamzuia kumuona Yesu.
I have come this afternoon.
Nakuja kuambia leo, msongamano wote unapotea leo.
Whatever crowd that is in your life, God will remove it.
Amen.
Demonic crowd, witchcraft crowd.
Amen.
Wait.
Subiri.
Whatever crowd that is in your life, I see God is removing them.
Msongamano wote ambapo kwenye maisha yako na uona Mungu anautoa.
Demonic crowd, witchcraft crowd, evil crowd.
Msongamano wote ambapo kwenye maisha yako Mungu anautoa leo.
Hallelujah. Oh yes.
Hallelujah.
Mapepo za kuzimuni kutoka from your father's house.
All the gods from your father's house.
Foundation is saying kwamba haitatendeka. Oh, I've come to join hand with Prophet Philbert to destroy hizo mamiungu za kwenu, mamiungu za kwenu zile ambazo zinasema kwamba hautaenda the next level.
Nimekuja kuambia, nimekuja kuunganika na prophet. Tutaharibu
Tumekuja kuharibu nguvu za giza. Hallelujah. Ati wanasema kwamba nyinyi kwenu hamwezi tajirika kufika hii mahali kiwango kidogo tu. Hiyo crowd ya mapepo zinakutembelea usiku.
huo msongamano wa mapepo.
Hiyo crowd wanakusumbua ukilala.
Huo msongamano wa mapepo nakuja kuondoa.
Hiyo crowd nimekuja kuondoa. Hiyo crowd lazima ikuachilie. Hiyo crowd lazima ikuachilie.
Amen.
Ndio umuone Yesu. Ndio umuone Yesu.
You will see Jesus.
Ndio umuone Yesu.
You will see Jesus.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo crowd, hallelujah.
Huo msongamano.
Celebrate Jesus.
Shangilia Yesu.
Amen.
Hiyo crowd ya vita.
Huo msongamano.
Vita iishi. Vita inaongezeka. Kila miaka, kila vita. Kila wakati, kila vita. That crowd ndio ninaongea about. Your crowd ndio Mungu anakuja kuondoa. Ndio uone utukufu wa Bwana.
Amen.
Your crowd Mungu anataka kuondoa.
Yes.
Uone ushindi wa Bwana.
Amen.
Your crowd ndio Mungu anataka kutoa. Ndio ili, hallelujah.
Yes. Amen.
Ndio ili uweze kutabiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo crowd ya maadui kukuzingira ati ofisini una mali unafanya kazi.
Yes. Yeah.
Haya, ninaona Yesu akiondoa.
Yeah.
Ninaona Yesu akiondoa.
Yes.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Your crowd.
Hiyo msongamano.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anasema amekuja kufanya kazi.
Yes.
Jesus said, come to do the work today.
Leo ni mimi na Prophet Philbert kwamba tutaharibu kila nguvu za giza.
Yeah. Oh my God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hiyo crowd inaongelelea juu yake.
Yes.
Hiyo crowd, hallelujah.
Eh. Amen.
Kwamba mavita zinakuwa kali nyumbani, kazini, kila mahali huko imekucrowd. Unajaribu kupitia hivi, hakuna njia. Unajaribu kupitia huku, kwa maana hizo mashida zote zimekucrowd. Hey! I see the angel of the Lord.
Yeah. Yes.
Naona. Hallelujah.
Naona malaika wa Mungu.
Amen.
Naona malaika wa Mungu wakikuzunguka kukuondolea crowd, kukuondolea crowd.
Oh yes. Ndio. Eh. Yes.
Naona malaika wa Mungu akikuletea parcel.
Oh my God. Yes.
Naona malaika wa Mungu akikutendea in the name of Jesus.
Yes. Yes. Oh my God. Prophesy.
Your crowd, naongelelea your crowd. Your crowd ya uchawi.
That crowd of witchcraft
Unafanya biashara,
Yes.
that makes you do business.
asubuhi unakuta umekuwekea vitu kwenye mlango yako ya biashara.
Eh.
Hiyo crowd ndo ninaongelelea juu.
In the morning you find things in your business.
Ninaona Mungu akiondoa hiyo crowd katika njia yako.
Amen. Amen. Yes. Ndio.
Naongelelea juu ya crowd.
Eh.
Hiyo crowd ya road block. Ya road block ile wameweka.
Yes. Eh.
Ati spiritual road block. Hey! Ninamuona Bwana akiondoa spiritual road block.
Yeah. Reteanara. Yes.
Spiritual road block. Spiritual road block.
Yes.
Mungu anaweka njia yako sawa.
Yes. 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 Repateanaya. Yes, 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 yes. Jesus. Woo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tukae chini, niko karibu ku hallelujah.
Sit down, sit down.
Hallelujah.
Amen.
Hey.
Yeah.
Hey.
Hawa watu warefu
Yeah.
These tall people, this crowd,
na the crowd how could discourage Zacchaeus?
wanataka kumkatisha tamaa Zakayo.
Wanataka kumdiscourage, lakini ali refuse to be discouraged.
Alikataa kukatisha tamaa.
I refuse to be discouraged.
Alikataa kukatisha tamaa.
Alikataa ku, hallelujah, to be discouraged.
Alikataa kukatisha tamaa.
Akaamua kupursue. Akaamua kupursue Yesu.
Akaamua kukujaribu.
Akaamua kupursue Yesu kwa imani.
Akaamua kujaribu kumuona Yesu.
Akisema kwamba nikimuona Yesu, kila hii yote majaribio nitapitia.
Akasema kwamba
Nitapita yote, hakuna majaribio itanileta chini. Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba oh, alikataa kukuwa discouraged.
The Bible says he refused. He refused to be discouraged.
Akakuwa more desperate. Akakuwa more desperate.
Akawa anahitaji zaidi.
Akawacha kufocus on the enemy.
Akaacha kuangalia maadui.
Hallelujah. Unajua wakati saa zingine vita ikikuwa kali, tuna always tuna accuse mtu. Huyu ameniroga, huyu ameniroga.
Tunatafuta mtu wa kulaumu.
Wakati umefika.
Wakati umefika.
Toa macho yako kwa adui.
Yes.
Weka macho yako kwa Yesu.
Toa.
Focus on the Lord.
Amen.
Amen.
Remove your eyes.
Yes.
Toa macho yako.
Remove your eyes.
Toa macho yako.
Amen.
Remove your eyes.
Toa macho yako.
Amen.
Remove your eyes
Toa macho yako
Amen.
from the enemy.
kutoka kwenye adui.
Yes.
And focus on the Jesus.
Umwangalie Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Tumekuwa mara nyingi tuna focus on the enemy mpaka adui anamaliza kazi yake katika maisha yako.
Mara nyingi tuna focus kwa adui mpaka adui he finishes his job in your life.
Battle is over.
Yes.
Enemy hatamaliza kazi yake katika maisha yako.
Yes.
The enemy hata complete.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
The enemy.
Yes.
Hallelujah.
The enemy
Yes.
Adui
hata accomplish mission
Yes.
hatamaliza kazi yake
yake katika maisha yako.
Eh.
katika maisha
Yes.
Kwa maana unasema nimekataa.
yako kwa sababu nimekataa.
Eh.
Nimekataa ku give up.
Yeah.
Nimekataa kupatia nafasi shetani
Yes.
Amen.
nafasi. Ninapursue, ninapursue.
Yes.
No, no matter. Ninapursue no matter the battle is. Hallelujah.
Amen.
No matter the battle is. Aka focus on Jesus.
Yes.
Akamwangalia Yesu.
Aka focus na chenye anataka kuona. Hallelujah.
Yes. Amen.
Focus chenye unataka kuona.
Amen.
Mwangalia Yesu.
Focus kwenye chenye unataka kuona. In the name of Jesus.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka kukuambia,
Yes.
I want to tell you,
no matter how the battle is all hot,
Yes. Yes.
hata kama vita ni moto kiasi gani, Mungu
God will provide a way for you.
Amen.
atatoa njia.
If you are willing, are you willing?
Yes.
Uko tayari?
Are you willing to go through it?
Uko tayari?
Amen.
Are you willing to see testimony?
Uko tayari?
Yes.
Are you willing?
Uko tayari?
Yes.
With your faith you are saying, Lord, I
Uko
Yes.
am willing
tayari? Uko tayari
Yes.
to cross over in the name of Jesus.
kupita kwa jina la Yesu?
Amen.
Kaeni chini.
Sit down.
Kuna kitu Zacchaeus alifanya.
There is something Zacchaeus did.
Alikimbia mbele, ai, kumngojea Yesu.
He ran forward.
Alikimbia
He ran forward.
forward. Hallelujah.
Amen.
He ran forward because he was determined
Yes. Kwa sababu alikuwa amekazania kumuona Yesu.
to see Jesus. He ran forward, forward than his enemies.
Alikimbia mbele. Alikimbia mbele kuliko maadui zake.
Forward than his enemies.
Alikimbia mbele kuliko maadui zake.
He went ahead, ahead of his enemies, ahead of his enemies.
Mbele ya maadui zake.
Yes.
Akakimbia mbele ya maadui zake.
I've come to encourage someone.
Nimekuja kumwambia mtu leo, Kwa maombi.
Run in prayer. Run in prayer.
Kwa maombi.
Run in faith.
Kimbia kwenye maombi.
Run in focus.
Kimbia kwenye maombi.
Run in focus.
Kimbia kwenye
Amen.
Run in prayer.
imani. Kimbia kwenye maombi.
Run in fasting. Run in trusting.
Kimbia kwenye kufunga.
Run in be obedient to the word of God.
Funga. Funga uombe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Oh, I like this.
Napenda.
As I was running, as he was running ahead, God had provided something there.
Alipokuwa anakimbia mbele, Mungu aliandaa kitu.
God aliandaa sycamore tree, a destiny helper. A sycamore tree.
Aliandaa.
Eh.
Mungu akamwandalia sycamore tree.
Yes.
Akapanda sycamore tree juu ya sycamore tree.
Yes.
Haya. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sasa zile alikimbia ahead of the enemy, ndio aliona sycamore tree.
Alipokimbia mbele ya adui, ndio aliona kitu.
Wakati hakukuwa amekimbia mbele, hakuona sycamore tree.
Kabla ya kukimbia mbele, hakuona mti.
Yeah.
Hakuona sycamore
Hakuona
Oh my
tree.
mti.
God.
Hakuona sycamore tree. Sasa zile alikimbia mbele, mbele, akaona sycamore tree.
Hakuona mti. Alipokimbia mbele, mbele, akaona mti.
Sycamore tree.
Akaona mti.
Inaitwa sycamore tree.
Kuyu.
Hallelujah.
Mkuyu.
Amen.
Hiyo sycamore tree ikakuwa destiny helper.
Huo mkuyu ndio ikawa msaidizi wake.
Ikakuwa destiny helper
Ikawa
Amen.
wa Zacchaeus kupanda hiyo mti juu ndio ili aweze kumuona Yesu.
msaidizi wake. Zakayo kupanda hiyo mti so they can see Jesus.
Hallelujah. God atakuprovidea sycamore tree.
Mungu anakupa mkuyu leo.
Amen.
Nabii wako hapa,
Yeah.
Leo, your prophet today,
nabii wako hapa ni sycamore tree yako. Ni sycamore tree yako.
Amen.
Ni sycamore tree.
Yes.
Nabii Philbert hapa katika hii church ni your sycamore tree.
Yeah.
wewe
Yes.
Mungu atamtumia
mkuyu.
Yeah.
kukutake to the next level.
Oh my God.
Kupeleka hatua nyingine.
Mungu atamtumia
Mungu atakutumia.
Yeah.
kuzungumza katika maisha yako. Mungu
Amen.
Amen.
atamtumia kuvunja
Yeah.
Use you.
kila maroho.
Oh my God.
Mungu atamtumia
Hey.
Yes.
kukutake to the next level.
Hey.
In Jesus name.
Amen.
A sycamore tree.
Amen.
Naona a sycamore tree.
Yes.
Mkuyu.
Mungu ataprovide a sycamore tree.
Mungu atakupa mkuyu.
Yes.
Inaitwa destiny helper.
Yeah.
Atakuwa msaidizi wako.
Mwenye atakusaidia na maombi. Mwenye atakusaidia na maombi.
Ambaye anakusaidia.
Atakuona unapitia vita. Atasema kuja tuombe pamoja.
Someone who will see you going through war.
Wote nisimame na wewe kwa imani.
Someone who will pray with you.
Yeah.
Ninasimama na wewe kwa imani.
Oh my God.
Someone who will pray with you.
A sycamore tree.
My God.
A sycamore tree.
That is your destiny helper.
That.
A sycamore tree.
Mkuyu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
I see a sycamore tree.
Anaona mkuyu.
Inakuja katika maisha yako.
It's coming in your life.
Amen.
A sycamore tree.
Oh my God.
Mkuyu.
Kwamba kwa biashara yako ukipata contract after contract.
In your
Eh.
A sycamore tree.
business you get mkataba baada ya mkataba.
Oh Jesus.
Naona sycamore tree.
Eh.
Ai ambayo contract ambayo inakuja itakuinua juu.
My God. Amen.
Itakuinua juu.
Amen.
Saa zile Zacchaeus aliinuliwa juu, maadui
Eh.
Zakayo was lifted up.
walibaki chini.
Ndio.
Wale watu warefu walibaki chini. The crowd walibaki chini.
Eh.
A sycamore tree.
Eh. Oh my God.
I see a sycamore tree.
My God.
A sycamore tree.
My
Naona
A
God.
mkuyu.
sycamore tree.
My God.
Nauona mkuyu.
Inakupeleka kwa the next level.
Yes.
A sycamore tree.
Amen.
Naona mkuyu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Eh.
Ninaona sycamore tree
Oh Jesus.
Naona mkuyu.
ya contract
Yes.
Ule mkataba
utakuwa ukisign tu.
Eh.
A sycamore tree
ambao utakuwa una sign.
Oh Jesus.
katika kazi yako.
Eh.
Umekaa miaka mingi waja kupromote.
They will
Ndio.
Uko kwa hiyo kiti.
promote you at your job.
Ndio.
Kwani umekuwa stone ama kitu kingine?
Eh.
I see a sycamore tree.
Anaona mkuyu.
Oh my God.
Mtu ambaye atasema una need promotion.
Yes. Yes.
Una need promotion. Na wewe utapata the father of promotion. The father of promotion in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Ninaona sycamore tree katika fedha zako.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kwamba wewe pesa ikiingia kwa mkono mpaka ingine iishe ndio ingine ingie.
Yes. Eh. Yes.
Kwani ni nini?
Ni nini?
Nimekuja kuambia kwamba habari njema ya Yesu Kristo analeta sycamore tree.
Eh. Ndio. Eh. Oh my God.
Sycamore tree.
Oh my God.
Kwamba wewe utashika milioni, utashika milioni, utashika bilioni,
Yes. Amen. Amen.
Amen.
utashika pesa, utaitwa pesa, pesa itakutafuta.
Amen. Amen.
Wewe utatafuta pesa, pesa itakutafuta, pesa itakutafuta, pesa itakutafuta, pesa itakutafuta, pesa itakutafuta, pesa, pesa.
Amen. Amen. Jesus. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Naona sycamore tree, sycamore tree, sycamore tree, sycamore tree
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Huyu
Yes.
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaona help ikikuja, help ikikuja kutoka heaven,
Anaona msaada. Anaona msaada unakuja.
Eh.
help inakuja kutoka heaven,
Msaada kutoka mbinguni.
Yes.
kwamba hiyo ndoa imekuwa ni ngumu sana mpaka anasema iwezi suluhishwa.
Eh. Eh.
Nani alikwambia hiyo uongo?
Yesu asema ako tayari. Ako tayari.
Amen.
Jesus is ready.
Amen.
Ako tayari.
Amen.
Ako tayari.
He is ready.
Amina.
Ako tayari
He is ready.
Yes.
kufix your marriage.
Amen.
Analeta new wine.
Yes.
Analeta new wine.
Amen.
Analeta new wine.
Amen.
New wine ya mapenzi.
Yes.
Analeta new wine.
Yes.
New wine ya uzuri.
Amen.
Analeta new wine.
Yes.
Ile ita overflow katika nyumba yako.
Yeah. Oh my God.
Analeta new wine.
Yes.
Mpaka mzee anakuja mbio nyumbani. Analeta new wine.
Oh.
New wine, mwanamke akikaa hivi anashangilia.
Eh. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Eh.
That help
Huo msaada
and that help called sycamore tree.
wa mkuyu, alipopanda mkuyu akawa mrefu kuliko
When he climbed the sycamore tree, he became taller than his enemies.
Ah.
maadui zake.
Hallelujah.
Hallelujah.
He became taller than his
Alikuwa
Oh yes.
enemies.
mrefu kuliko maadui zake.
God will make you taller than your enemies.
Mungu atakufanya mrefu kwa maadui
Amen.
He will make you taller than your enemies.
zako.
Amen.
Atakuwa mrefu kwa maadui zako.
Spiritually, physically, money-wise, you'll be taller than your
Amen.
Kwa hela utakuwa na mrefu
enemies.
Oh,
kwa maadui zako.
In the name of Jesus.
Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Saa zile alikuwa juu ya sycamore tree.
Alikuwa juu ya mkuyu.
Alikuwa ametenganishwa na crowd.
He was separated.
Alikuwa ni yeye peke yake anaonekana.
He was the only one seen.
You are about to shine.
He was the only one seen.
You are about to shine. There were so many people that day, but
Kulikuwa na watu
Yeah.
Jesus saw Zacchaeus.
wengi sana,
Oh.
Jesus saw Zacchaeus.
lakini yeye akawa mrefu.
Yes.
Akawa mrefu.
You shine more than your enemies.
Mungu atakuinua mbele ya adui zako.
You shine more than your enemies. You have a good laughter.
Utakuwa na maisha mazuri.
You laugh more than your enemies.
Utacheka kwa maadui zako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Celebrate Jesus.
Jesus.
Hallelujah. Kwa maana wakati alikuwa hapo juu ni yeye tu ndiye anaonekana.
Mm.
Upako umemjaa. Mafuta umemjaa.
Ndio.
Mungu is about to put oil on you.
Eh. Yes.
Oh yes.
Oil of gladness.
Eh.
Oil of favor.
Eh.
Wakikuangalia ni favor tu ndio inaongea.
Ndio. Oh my God.
Wakikuangalia upako wa Bwana.
Eh. Ndio.
Wakikuangalia wanajua kwamba Mungu amekutembelea.
Eh. Oh Jesus.
Wakikuangalia, hey,
Eh. Ay, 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 ay. Prophesy. Jesus.
I'm about to finish.
Prophesy.
Hallelujah.
My God.
Mpaka wataanza kukuuliza ulienda wapi?
Eh. Ulienda wapi?
Utawaambia mimi
A
Eh.
niko katika,
sycamore tree. A sycamore tree.
Ndio.
nina prophet wangu, Prophet Philbert
My God. My God.
Eh.
hapa kanisani.
Oh Jesus.
Kuja nikupeleke.
Eh.
Kuja nikupeleke. Kuja nikupeleke.
Oh Jesus.
Kuja nikupeleke. Kwa maana akikushika upako unaingia.
Amen.
Akikushika unaanza kung'aa.
Eh.
Akikugusa tu hivi mapepo za ukoo zinakimbia.
Eh. Oh. Eh.
A sycamore tree.
Eh. Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tafadhali mniruhusu nimalize mapema.
Please let me finish.
Hallelujah.
Let me finish.
Eh.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Now,
Uh-huh. Mm-hmm.
Sasa wakati alikuwa hapo juu
Eh.
when he was up there, he was shining.
anang'aa, mafuta inaongea.
The oil is speaking.
All good things. The Bible says wakati Yesu alifika hapo akamwangalia, akamwambia Zacchaeus, come down.
Biblia inasema, when Jesus was there, he looked at him. He told him, Zacchaeus, shuka chini.
Zacchaeus, come down.
Zakayo, shuka chini.
Hallelujah.
Hallelujah.
There were many people on that day.
Kulikuwa na watu wengi sana ile siku.
Yesu hakuwaongelesha.
Jesus didn't talk to them.
Yesu hakuwatembelea, lakini alitembelea Zacchaeus.
Jesus didn't visit them. He visited Zacchaeus.
Kwa maana aliona imani yake.
Amen. Yes.
Aliona imani yake.
Your faith, he saw his faith.
Yes.
Aliona imani yake.
Saw his faith.
Yes.
Vile umekuja katika hii ibada,
Yeah.
Today you came here.
imani yako haitakufei.
Your faith will save you.
Imani yako haitakufei.
Your faith will save
Chochote limekuleta katika hii ibada, Mungu atayatenda.
Whatever brought you in this, God will
Amen.
Mungu atayatenda.
do. God will do.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la
Amen.
Mungu atayatenda.
Yesu.
Amen.
Jesus will do.
Kuna kitu kizuri Yesu aliambia Zacchaeus.
There is something good that Zacchaeus did.
Yesu alimwambia Zacchaeus, Zacchaeus, come down.
Jesus said, Zacchaeus, shuka chini.
Zacchaeus, come down.
Zakayo, shuka chini.
Come out of your corruption because I need you.
Njoo
Zacchaeus, come down. Come down so that I can enter your house.
nje ya rushwa yako. Acha ili niingie nyumbani kwako.
Zacchaeus, come down to salvation.
Njoo chini kwenye wokovu.
Zacchaeus, come down so that we can reason together.
Njoo chini kwenye wokovu.
Zacchaeus, come down.
Shuka chini.
You are a son of Abraham.
Wewe mtoto wa Abraham.
Zacchaeus, come down that I want to lift you.
Zakayo, njoo chini. Nataka niende kwako.
Zacchaeus, come down.
Zakayo, shuka chini.
God is saying, Come down.
Yesu anasema, Njoo chini.
Come down out of unbelief.
Njoo chini.
Come down out of your unbelief.
Njoo chini ya kutokuamini kwako.
Come down out of your doubt.
Njoo chini kwenye kutokuamini kwako.
Ati Mungu anatendanga? Hiyo ni namna gani Mungu atatenda? Ehe, come down. Come down kwa maana anataka kukutendea.
Just come down and see. Njoo chini uone.
Kama hujamuona Mungu akitendea mtu, atakutendea wewe.
If you haven't seen God doing, he will do it for you.
Atakutendea wewe.
He will do it for you.
Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Kama hajaitendea familia yako, wewe ndio utakuwa wa kwanza.
Amen.
Kwamba Yesu atatendea.
You will be the first.
Yesu anataka kukutendea.
Jesus will do it for you.
Akaambia Zacchaeus, come down.
Zakayo, njoo chini.
Come down, Zacchaeus.
Njoo, shuka chini.
Come down, I go to your house. You cannot be there.
Shuka chini nenda nyumbani kwako.
I need to go to your house.
Nataka kwenda nyumbani kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Celebrate Jesus.
Shangilia Yesu.
Come down.
Njoo chini.
Unafikiri wewe ni tajiri uhitaji Yesu? Come down.
You think you're rich, don't need Jesus?
Come down, Zacchaeus. Hata tajiri ninawataka.
Come down.
Hata tajiri ninawakomboa.
Even the rich ones want.
Come down, Zacchaeus.
Even the rich ones, they'll be saved.
Ndio usikie neno. Come down, Zacchaeus. Ndio ili salvation uweze kuyapata.
Shuka.
Mungu anawaambia this afternoon, come down.
God is telling you this afternoon.
Come down, whatever inakusumbua.
Shuka chini ya kitu ambacho kinakusumbua.
Come down. Come down.
Shuka chini.
Ndio uone utukufu wa Bwana.
So that you can see the glory of God.
Come down ndio Mungu akutembelee.
Come down.
Come down, hallelujah.
Shuka chini.
Ndio akutembelee.
Mungu akutembelee.
Upate testimony kwamba niliattend hiyo ibada.
Upate ushuhuda kwamba mimi nimeenda kwenye ibada na prophet wangu alinigusa tu.
Oh, walikuwa na prophet hapo. Walinigusa kichwa. Kichwa yangu haikuwa, it was not the same.
Haikuwa kama zamani.
Hallelujah. Because when they touched my head, oh, headache disappeared.
Alivyonishika tu kila kitu kikapotea.
When they touched my head, I started reasoning well.
Waliponishika tu kichwa changu nikaanza kufikiria vizuri.
When they touched my head, good ideas started coming.
Waliposhika tu kichwa changu vitu ideas zote zikaanza kuja, mawazo mazuri yakaanza.
When they touched my head, knowledge came on me.
Waliponishika kichwa maarifa yakaanza kuja.
Because it was not a normal touch.
Kwa sababu haikuwa mguso wa kawaida.
It was not a normal touch.
Haukuwa mguso wa kawaida.
It was a supernatural touch. It was a supernatural touch.
Haukuwa mguso wa kawaida.
Touch of fire. Touch of glory.
Ulikuwa mguso wa moto.
Touch of honor.
Ulikuwa mguso wa moto.
Yes.
A touch from heaven.
Yes.
Mguso kutoka mbinguni.
Hallelujah.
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 Watu walikuwa wamekata, alikuwa. Hallelujah.
Hallelujah.
Enemy akatangi tamaa haraka.
Adui hakataki tamaa.
Hata wakati Yesu amemwambia Zacchaeus, come down, bado alikuwa akiongea.
Even when Jesus said, Zakayo shuka chini, people were saying,
Yesu, kwani hutuoni hapa? Yesu, mbona unaambia Zakayo unataka kuingia kwake?
don't you see us here?
Wewe hujui Zacchaeus ni mwenye dhambi. Wewe hujui Zacchaeus ametuibia, ametenda mengi sana. Na wewe ndio unasema unamtaka huyo. Ati ni son of Abraham. When you met with Jesus, ataanza kukukumbusha your past.
Ukutana na Yesu, hata kukumbusha nyuma mambo yako ya zamani, atakwambia ya mbele
Ataanza kukuambia mahali anataka kupeleka. Atakwambia kwamba sasa wakati dhambi imeisha.
kabisa.
Sasa nakutake to the new level.
Anakupeleka hatua nyingine, anakupa habari njema ambayo itabadilisha maisha yako
Anakuletea habari njema ile itatransform maisha yako. Ukikutana na Yesu Kristo, ataanza kukukumbusha.
ya zamani.
Ndio ukiona unakumbusha ujue ni shetani anakukumbusha. Haleluya. Yesu akikuja anakuambia hiyo dhambi imeisha.
Yesu akija, he will tell you it's over.
The old has finished. The new has come. That I'm about to usher you into a new position.
Mapya yamekuja, ya zamani yamepita na mapya yamekuja.
I'm about to usher you to your next level. I'm about to usher you, hallelujah, to a new song.
Kupeleka kwenye hatua nyingine. Nataka nikupeleke kwa wimbo mpya.
Hallelujah. Sasa wakaanza kumwambia, wakaanza kusema Yesu anataka kula na mwenye dhambi. Huyo mwenye dhambi ndio Yesu anataka.
Jesus wants to sit with the person, with the sinner.
Wamekuita majina, wamekuita maskini.
They called him names.
Wamesema uko na shida nyingi, wewe shida yako iishi, shida yako itaisha leo. Shida yako itaisha leo. Shida yako itaisha leo.
Amen.
Hallelujah. Ati kwamba wewe wakikuona mpaka wengine wataki kushika simu yako. Kwa maana wakiona tu namba yako, ameanza tena. Ananiomba hela. Ananiomba hela. Hiyo itakuwa sasa jina yako. Ninaona Mungu akibadilisha jina.
Amen.
Ninaona Mungu akibadilisha jina.
Amen.
Rakabasokotayaba.
Yes.
Hallelujah, yes.
Amen.
Akibadilisha jina yako.
Yes.
Zile majina kwa kikuisha imeisha. Ya kale yameisha.
Yes.
New one has come. Kwa maana anakupenda.
Amen.
Kwa maana wakati wako wa kubarikiwa umefika. Na ni wakati huu. Wakati huu.
Amen.
Wakati wa Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hii miaka ni hallelujah.
Bwana atakutembelea.
God will visit you.
This month God will visit you.
Mungu
Amen.
Because you are in your season.
atakutembelea mwezi huu. Kwa sababu upo kwenye majira yako.
This time God will visit you.
Yesu atakutembelea.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
And I like what Zacchaeus said.
Anapenda Zakayo alichosema.
Zacchaeus said, "Oh Lord Jesus, if there is anyone I've taken from, repentance," alileta repentance mbele ya Yesu.
Zakayo alisema, oh Yesu, kama kuna mtu nimemuibia, nataka niombe msamaha.
I am willing to repent. I'll pay four folds. Hallelujah. Chenye yote nimechukua kutoka kwa mtu, wainywe wainyoshe mkono wao, nitawalipa mara nne.
Nalipa mara 4. Kama niliiba kwa mtu, wanyoshe mikono yao.
Nitawalipa mara nne. Repent at heart. That Baba, okay, wameniita kila jina, ni sawa kwa maana umekuja, lakini mwenye nikipatikana na nina ama nilimchukulia, niko tayari kulipa, niko tayari kulipa mara nne.
Tubu moyoni.
Hallelujah.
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 Whatever you have done before,
Yote ambayo umeyafanya nyuma,
as long as you are willing to repent,
so long as uko tayari kutubu, kama uko tayari kutubu,
as long as you are willing to repent, your sins are forgiven.
dhambi yako zimesamehewa.
Your sins are forgiven.
Zimesamehewa.
Your sins are forgiven.
Zimesamehewa.
Kwamba atakusamea dhambi, atakuosha na damu yake, atakufanya msafi, atakuondoa kila madoadoa.
Who forgive your sin? Amen.
Yaani hata ukikaa hivi watu wanajua kwamba Yesu amekutembelea. Ile madoadoa yote ile shetani amekuweka. Hallelujah. Satan identification number. Hallelujah. Anasema kwamba anakuja na damu yake. Anakuja na damu yake kukuosha, kukusafisha, ndio ili ukue wake. Are you willing to repent? Are you willing to repent?
Unahitaji kutubu. Uko tayari kutubu?
Because I'm going to the next level.
Kwa sababu una hatua nyingine.
I am going to the next level.
Unaenda hatua nyingine.
The Bible says on that day it became historical.
Biblia inasema hiyo siku ikawa siku ya historia, ikawa siku ya kihistoria kwamba Yesu aliingia kwenye nyumba ya Zakayo, kwa yule mkusanya kodi anayechukua rushwa.
It became historical that Jesus entered a chief tax collector's house. He went to eat with a tax collector in the name of Jesus. Your visitation shall be historical.
Utembeleo wako utakuwa kihistoria.
Your visitation shall be historical in the name of Jesus.
Utembeleo wako utakuwa kihistoria. Kwa jina la Yesu.
In your family, in your marriage, in your business place, anywhere you are, that the Lord shall do it.
Katika jina la Yesu. Katika ndoa, katika familia, katika biashara, kila sehemu Yesu atafika.
Hallelujah. I'm about to finish.
Anakaribia kumaliza.
Then I enter prophetic. Hallelujah.
Alafu aingie kwenye unabii.
As I leave you today, I want to tell you, God wants to do a mighty thing in your life.
Navoacha leo, nataka niwaambie, Yesu anataka kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yako.
And today you not go back empty-handed.
Hautarudi kama ulivyokuja.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Are you willing to change your history?
Uko tayari kubadilisha historia yako?
Are you willing to change your history?
Uko tayari kubadilisha historia yako?
In the name of Jesus. Are you willing to change your history?
Uko tayari kubadilisha historia yako?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have battles and you are just seated there.
Una vita nyingi ambazo umekaa.
You don't want to change your history. There is something wrong. God is saying he's willing.
Hauko tayari kupigana.
God is saying he's willing.
Yesu anasema yeye yuko tayari.
He has come to your family.
Amekuja familia yako.
He has come to your family.
Yes.
Amekuja kwa familia yako.
Hannah, hallelujah. Change their history.
He is coming to change your history.
Hannah changed their history. Hannah, Sister Hannah, changed their history.
Hannah. Oh. Hannah ibadilisha historia yake.
Hannah alichange history yake.
Hannah ibadilisha historia yake.
Alikuwa akiitwa kwamba a barren woman. Wakaanza kumuita mama.
Alikuwa anaitwa tasa.
Wakaanza kumuita mama Samueli. Wakaanza kumuita mama Samueli.
Baadaye wakamuita Mama Samueli.
Oh, Jesus.
Akaanza kumuita mama Samueli.
Wakaanza kumuita Mama
Oh, my God.
Hallelujah.
Samueli.
Amen.
Oh yes, wakaanza kumuita mama Samueli.
Wakaanza kumuita Mama Samueli.
Eh.
Wewe kwa familia yenu
Yes.
Kwenye familia yenu.
kuna barrenness na bado umekaa chini.
Eh.
Na
Na bado
Eh.
hapa kuna nabii.
Ndio.
hapa kuna nabii.
Wewe wacha hiyo.
Oh, my God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Change the history.
Badilisha historia.
Yes.
The history of your cause.
Badilisha historia.
Amen.
That will move from barrenness.
Yes.
Umetoka kwenye utasa.
They'll call you Mama Baby.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
The woman at the well
Mwanamke katika kisima aliyekutana na Yesu.
who met with Jesus. Who met with Jesus.
Aliyekutana na Yesu.
That woman was an harlot.
Yule mwanamke alikuwa malaya.
That woman, hallelujah, was a side chick.
Alikuwa ni kahaba.
But Jesus removed her from a side chick to be an evangelist.
Lakini Yesu alimtoa kutoka kwenye ukahaba kwenda kuwa mtumishi, kuwa mtumishi.
To be an evangelist. You did not hear me.
Haujanisikia?
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu Kristo wakati alikutana na mwanamke katika kisima cha maji, alimbadilisha jina.
Yesu Kristo, when he met the woman at the well, he changed her.
Huyo mwanamke alikuwa kahaba.
This woman was a harlot.
Huyo mwanamke alikuwa na wanaume wa watu.
This woman had a lot of men.
Akambadilisha jina, akamfanya evangelist.
He changed her.
Ninaona Mungu akikupatia jina mpya.
Alimfanya
Yes.
Naona Yesu akikupatia jina mpya.
Yes.
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Yeah.
Naona Yesu akikutumia.
Oh my God.
Wacha wenye wanasema kwamba ati wewe huwezi tumiliwa, Hata uko na dhambi nyingi mpaka wanahesabu dhambi yako.
Eh. Mm. Eh.
Yesu amesema yote amekwisha.
Yes.
Yote amekwisha msalabani.
Yes.
Yesu amekwisha.
Yes.
Yesu yote amekwisha.
Isha.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu ameyamaliza.
Amen.
Kwamba atakufanya wewe, atakutumia
He will use you
Yes.
katika familia yenu.
in your family.
Amen.
Atakuinua
He will raise you
Yeah.
katika familia yenu.
My God.
in your family.
In the name of Jesus.
In the name of
Amen.
Haijalishi umefanya nini,
Oh yes.
it doesn't matter what you've done.
ako tayari kukusamea dhambi.
He will
Amen.
Ako kukusamea dhambi.
forgive you. He will forgive all your sins.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
You are there.
Uko hapo?
Unasema kwamba oh, mimi nilitokea kwa familia ya umaskini.
You say, I came from a poor family.
Baba, mimi ni yatima.
I am an orphan.
Sina chochote.
I don't have anything.
You can change the history.
Utabadilisha historia yako.
You can change the history.
Amen.
Utabadilisha historia yako.
You can change the history.
Amen.
Utabadilisha historia yako.
Esther changed her history.
Esther alibadilisha historia
Yes.
From being an orphan girl,
yake.
Yeah.
she became the queen.
Akawa malkia.
She became the queen.
Akawa malkia.
God is about to dress you.
Mungu anaamua kubadilisha.
God is about to dress you. God is about to dress you to take you to the next level.
Anakutafuta. Mungu anakutafuta akupeleke hatua nyingine kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Stand up on your feet.
Simama.
Hallelujah. Celebrate Jesus.
Shangilie Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ako is willing.
Yuko tayari.
He's saying he's willing.
Anasema yuko tayari.
Anataka kutenda makuu in your life because he loves you.
He wants to do great things kwenye maisha yako. Kwa sababu anakupenda.
He said it is your season.
Anasema haya ni majira yako.
You are now in your season.
Haya ni majira yako.
This month,
Yes.
Mwezi huu kitu
something must happen.
Amen.
kinatokea.
Something must happen.
Kitu lazima
Amen.
You must testify
kitokee.
Yes.
Lazima utoe ushuhuda kwa
that this is what God has done
Oh my God.
Mungu aliyofanya kwa mwezi huu.
in this month. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
That you are in your time.
Uko kwenye majira yako.
That he's saying, I'm willing.
Anasema yuko tayari.
It does not matter every powers of darkness
Haijalishi nguvu za giza that is against you.
ambaye zimesimama, utazipenya zote.
Amen.
Amen.
Utapenya katikati yao.
Amen.
Utakuja mbele.
Amen.
Yes.
Hazitakuzuia.
They will never.
Yes.
Jesus did not say on the cross that I am finished.
Yesu hakusema kwamba kwenye, hakusema pale msalabani, alisema imeisha.
Alisema it is finished. He said it is finished.
Alisema imekwisha.
He did not say I am finished.
Hajasema nimemaliza.
Because of that, I see visitation on your head.
Kwa sababu ya hiyo anaona Yesu anakutembelea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I see visitation.
Amen. Amen.
Anaona utembeleo wa Yesu.
I see God canceling
Anaona Mungu anakuja.
Amen.
every insult in your life.
Yes.
Anakata matukano yote, matusi yote uliotukanwa kwa marafiki zako, kutoka kwa maadui zako, walikuita majina.
Every insult they have been calling you, from your friends, from your enemies, they call you names. I see your name changing.
Anakuja kubadilisha jina lako.
I see your name changing.
Anabadilisha jina lako leo.
I see visitation.
Anaona utembeleo wa Yesu.
I see visitation.
Anaona utembeleo wa Yesu kwako.
I see visitation.
Anaona utembeleo wa Yesu kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
After I'm going to lead 5 prayer points.
Atakuwa na maombi matano.
Prophet, you come with me.
Nabii, utakuja nami.
Hallelujah. Alafu, sijui tutaanzia wapi, prophet, tuanzie wapi tukiwasungu? This way or this way, which way? Anyway. Hawa wanashangilia zaidi. Nitaanzia hapo. Nitaanzia hapo. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
When we touch you,
Tukikugusa,
if anything was holding your money, they'll release your money.
kama kuna kitu kwako kinakushikilia, watakuacha.
If anything that is holding your destiny, hey, they'll release your destiny.
Kama kuna kitu kinashika hatima yako, kitakuachia. Kitaachia hatima yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
If it is evil dreams, zitaondoka.
Kama ni ndoto mbaya,
Utaanza kupata dreams from above.
utaanza kupata ndoto kutoka juu.
Hallelujah. Because me and Prophet Philbert, we have come for the job.
Sababu mimi na Prophet Philbert tumekuja kufanya kazi.
Hallelujah. Do you know why? Let me tell you.
Unajua kwa nini? Kwa nikwambie.
3 days, 7 days.
Siku 3, siku 7.
That is how the miracle will happen.
Hiyo siku kuna watu hapa hapa, hapa hapa.
Some people now, now. Now, now, now. Tomorrow, some people tomorrow.
Wengine kesho,
Some people the third day.
siku nyingine siku ya 3, wengine siku ya 7, wengine miezi 3.
Up to the seventh day. Then some people 3 months. You choose where you want to be. You choose where you want to be.
Utachagua pakuwa. Utapokea muujiza wako.
You choose where you want to be.
Utachagua ambapo unataka kuwa.
Do you know why God wants to do that?
Unajua kwa nini Mungu anataka kufanya hivyo?
So that when they will hear again there is a conference here, they will come running.
Ili usikie kuna mkutano tena, utakuja unakimbia.
They will come running.
Utakuja unakimbia.
They will get all their neighbors. They'll get all their friends.
Utaambia majirani zako wote, utaambia marafiki wote,
Even their enemies.
hata maadui zako, njoo twende kanisani ili usogee hatua nyingine.
Come we go. So that you can move to the next level. Hallelujah.
Hallelujah.
My Father, my God,
Mungu wangu,
in the name of Jesus,
kwa jina la Yesu,
I need your visitation.
nahitaji utembeleo wako.
I need your visitation.
Nahitaji utembeleo wako.
I need your visitation.
Naomba unitembelee.
Visit me, Lord, in the name of Jesus.
Naomba unitembelee kwa jina la Yesu.
Let us pray. Rabba Sokotaya, Makataya Bata, Riba Sekete Riba Kanta.
Naomba unitembelee
I need your visitation. I need your visitation. In the name of Jesus.
nahitaji tembeleo kwenye maisha yangu.
Visit me, Lord.
Nahitaji tembeleo kwenye maisha yangu.
Visit me, Lord.
Nahitaji tembeleo kwenye maisha yangu.
In the name of Jesus.
Nahitaji
Nitembelee Bwana.
Rabba
uwepo wako.
Yesu nitembelee.
Sokotaya, Rabba Sekete Riba Kanta, Makataya Bata.
Yesu nitembelee. Yesu nitembelee.
I need your visitation.
Yesu nahitaji nitembelee.
In the name of Jesus.
Maisha yangu.
I need your visitation.
Nitembelee Bwana.
In Jesus'
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
mighty name we pray.
Amen.
My Father, my God, I agree with you.
Mungu wangu, nakubaliana na wewe.
It is my season.
Ni majira yangu.
It is my time.
It is my time.
Ni muda wangu.
I am moving to the next level.
Nasogea hatua nyingine kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, let us pray.
Omba.
Father, Lord, in the name of Jesus, I believe I'm in my time.
Father, the name of Jesus, naamini kwamba ni majira yangu. Naamini kwamba
I am in my time. I'm moving to the next level.
Naamini kwa jina la Yesu. Haya ni majira yangu Bwana.
Rabba Sokotaya, Riba Sekete Riba Kanta, Rabba Sokotaya, Riba Sekete Riba Kanta, Riba Baba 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 Baba, Riba Sekete Riba Kanta, Makataya Bata.
Naenda viwango vingine. Haya ni majira yangu Bwana. Ninapanda viwango vingine. Naamini kwa haya ni majira yangu Bwana. Ninapanda viwango vingine. Naenda viwango vya juu.
I'm in my time.
Napanda viwango vya juu.
I'm in my season.
Napanda viwango vya juu.
Rabba Sokotaya, Riba Baba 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 Baba, Roko Sekete, Makataya Bata.
Haya ni majira yangu. Haya ni majira yangu. Haya ni majira yangu. Napanda viwango vya juu kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name we pray. My Father, my God,
Mungu wangu,
Wangu baba yangu.
every evil power from my foundation that is holding me not to go to the next level, die by fire, scatter by fire, in the name of Jesus.
kila roho mbaya kutoka kwenye misingi yangu ambayo inanishikilia kutosogea hatua nyingine, kwa moto, kwa jina la Yesu.
Let us pray.
Natuma moto kwa jina la Yesu.
Rabba Sokota, every evil power, demonic power from my father's house, my mother's house,
Baba, katika jina la Yesu Mungu hai. Kila nguvu za giza Bwana zinazozuia
Natuma moto saa hii kwa jina la
my
nisifikie katika
Yesu.
God,
hatua yangu,
Kama ipo roho
pursuing my destiny, die by fire,
zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu.
ndani yangu leo,
die by fire.
Zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu.
Roko Sekete, Rabba
natuma
Kila nguvu za giza repata ya karaba zinazonizuia nisiende viwango vingine, zikanyamaze kimya, zikanyamaze kimya, zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sekete Ribakanta, Makataya Bata, Riba Sekete Ribakanta, Makataya Bata, Rabba Sokota, Riba Baba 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 Baba, Rabba Sokota, Rabba Sokota, Makataya Bata, Rabba Sokota, Riba Baba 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 Baba, Roko Sekete, Rabba Sokota, Riba Baba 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 Baba.
Kila nguvu za giza nazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Right now.
In Jesus' mighty name we pray.
Jina la Yesu.